Maafisa wa polisi walivamia nyumba moja katika eneo la Riverside ambapo gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na wawakilishi wa wadi kutoka Nairobi walikuwa na mkutano. Mkutano huo unaaminika kuwa wa kupanga mikakati ya kuzuia kutimuliwa kwake ofisini Alhamisi ijayo. Hali ya mshike mshike ilitawala, gavana Sonko akazuiliwa kwa muda huku vitoa machozi vikifyatuliwa. Helen Aura na mengi zaidi.
Eneo la Riverside lilishuhudia ghasia wakati polisi walitupa vitoa machozi kama njia ya kutawanya mkutano uliokuwa ukiendelea kati ya wawakilishi wa wadi wa Nairobi na Gavana Mike Sonko.
We are doing the right thing. We are not scared.
Ghasia zilikwamisha shughuli katika eneo hilo huku polisi wakikabiliwa na wakati mgumu kuwatimua madiwani waliokuwa wamehudhuria mkutano huo. Polisi walidai kuwa mkutano huo haukuwa halali, haswa wakati ambapo gavana anakumbwa na kesi kadhaa pamoja na hoja ya kumwondoa ofisini. Sonko aliondolewa nje na maafisa wa polisi huku akionekana kumkabili yeyote aliyejaribu kuzuia operesheni hiyo. Sonko alizuiliwa kwenye gari hili la polisi kwa muda kabla ya kuachiliwa. Kwa upande wao, wawakilishi hao wa wadi 90 wanataka viongozi wote wajadiliane ili kuleta amani katika kaunti ya Nairobi na kufanya kazi pamoja ipasavyo, huku wakisema wanamuunga mkono Gavana Sonko.
Thursday, they tabled a notice of motion purported to have been supported by 86 signatures. So we are just here to also, among other things, make it clear that the signatures they purport to have were not signed by members for the impeachment. They collected those signatures from a Kamukunji we held before, and the few that they were able to collect through coercion and duress could only amount to 17.
The bone of contention in this impeachment motion is the budget that was passed recently, and it is a budget that had three versions, and the version that actually landed in the county assembly did not have our input, it did not have the governor's input, and it did not cater for the Nairobians. We would like to warn our leadership and ask them to respect us. We would want to tell them that we are not interested in noise, we are interested in service delivery.
Sonko atajua hatima yake Alhamisi ya wiki hii wakati hoja kumbandua itakapojadiliwa katika bunge la kaunti ya Nairobi. Sonko anakumbwa na madai ya utumizi mbaya wa ofisi na ufisadi wa mamilioni ya fedha.
Tunafanya ingine na ingine.
Helen Aura, NTV.